Lijue gazeti la serikali. Wiki iliyopita ulipata uelewa kuhusu gazeti la serikali ni nini, lilianzishwa kwa mujibu wa sheria ipi na kwa lengo lipi. Na leo tutakuangazia zaidi kuhusiana na gazeti la serikali. Je, kuna umuhimu wowote wa taasisi za serikali kuwasilisha taarifa ili zichapishwe kwenye gazeti la serikali?
Kwa mujibu wa kanuni za kudumu katika utumishi wa umma, toleo la mwaka 2009 kifungu C 27 mpaka 30, ni muhimu kwa kila taasisi ya serikali kuwasilisha taarifa mbalimbali za kiutumishi kwa ajili ya kutangazwa katika gazeti la serikali, kwani hutumika kama marejeo katika kufanya maamuzi muhimu. Kwa mfano, mtumishi akipoteza barua ya kuajiriwa huweza kutumia nakala ya gazeti la serikali lililochapisha taarifa zake kuthibitisha ajira yake.
Swali ambalo utajiuliza ni taarifa zipi zinapaswa kuchapishwa kwenye gazeti la serikali?
Taarifa za kiutumishi zinazotakiwa kuchapishwa katika gazeti la serikali ni za kuajiriwa na kukabidhiwa madaraka, kuthibitishwa kazini, kuacha kazi, kufukuzwa kazi, kustaafu na tanzia.
Na ni zipi taarifa kutoka kwenye taasisi binafsi kwa wananchi na wadau wengine zinazopaswa kuchapishwa kwenye gazeti la serikali?
Taarifa kutoka katika taasisi binafsi kwa wananchi na wadau wengine zinazotakiwa kuchapishwa katika gazeti la serikali ni za kupotea kwa hati ya kumiliki ardhi, usimamizi wa mirathi, mali iliyopotea, kubadili jina na kufunga kampuni.
Swali ambalo unaweza kujiuliza ni taarifa zipi kutoka katika taasisi za serikali zinazotakiwa kuchapishwa katika gazeti la serikali?
Taarifa kutoka katika taasisi za serikali zinazopaswa kuchapishwa katika gazeti la serikali ni zinazohusu muundo wa serikali na majukumu ya wizara, sheria ndogo ndogo za halmashauri.
Uteuzi wa wajumbe wa baraza la ardhi, usajili wa vyama vya wafanyakazi.
Mali isiyo na mwenyewe na kufutwa kwa kampuni.
Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora wiki ijayo ili uweze kulifahamu vizuri gazeti la serikali.